ALI Kamwe, bila shaka ni safari ya matumaini, safari yako ya kwanza ukiwa afisa habari, safari yako ya kwanza ya mechi ya kimataifa mnakwenda Sudani. Mmezungumza nini huko kabla ya kuja hapa airport?
Kubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Ile siku ya Dar es Salaam Young Africans kuondoka na kuelekea Khartoum tumefika. Nafikiri hakuna kubwa zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa kutoka kumalizika mchezo wa kwanza pale Benjamin Mkapa na matokeo kupatikana kwa sare ya goli 1-1. Kutokea pale nafikiri uongozi, benchi la ufundi na wachezaji umeona nini mashabiki na wanachama Yanga wanahitaji kwenye mchezo wa marudiano. Mashabiki wamechoka kusubiri kukaa muda mrefu bila kuiona timu yao ikicheza ligi ya mabingwa kwenye hatua ya makundi. Ni muda mrefu, ni ukweli mchungu, lazima Young Africans tuukabili na tuweze kupambana nao. Kwa hiyo wachezaji, benchi la ufundi na viongozi tunatambua wajibu ambao tunao na tunaondoka leo inshallah tukiamini tuna nafasi ya kwenda kupambana Khartoum kuhakikisha furaha na heshima ya mashabiki na wanachama Young Africans inarejea.
Tulizungumza na Mwalimu Ibenge kabla ya kuondoka hapa Tanzania, kuwapa changamoto Yanga kama tuliowapa hapa. Kwa tahadhari kiasi gani mnakwenda nayo Ali? Tumeona tu tiketi za huko Sudani zinaanza kuuzwa, makanzu wanaweka foleni, mambo si haba kule Sudani.
Young Africans ni timu kubwa na ni timu kongwe kwenye mpira wa Afrika, kwa hiyo imechukua kila tahadhari ambayo inatakiwa ichukuliwe na timu kubwa inapokwenda kucheza ugenini. Tumefuatilia, tumeona namna ambavyo wenzetu wamejiandaa, wamehamasishana kwenda uwanjani, na hii ni ishara pia kwa maana wao wanauhitaji mchezo pamoja na Young Africans wanauhitaji. Na nafasi ya advantage ambao wanafanya AL HILAL, bila shaka wanataka pia na wao kutumia home advantage. Kwa hiyo sisi focus yetu iko ndani ya dakika 90. Tunaamini tuna benchi la ufundi zuri, kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kwenda kupambana pale Khartoum na kuhakikisha ushindi unapatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi wowote, hatuna hofu yoyote na focus iko pale pale kwenye kile ambacho tulikubaliana baada ya mchezo wa kwanza kumalizika.
Mimi mnakaa sana wachezaji, mnazungumza mara nyingi sana wachezaji tofauti na wengine ambao wanasoma na kusikia neno lao. Labda wachezaji wanazungumza nini? Ukiachana ile kusema inshallah tutashinda.
Wachezaji hawana lugha nyingine zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa kwanza, lakini la pili zaidi ya kuomba dua kwa mashabiki wa Young Africans. Walikuwa pamoja nao kwenye mchezo wa kwanza na sasa wanasafiri kwenda ugenini. Tunasafiri na mashabiki wachache kuelekea Khartoum. Kundi kubwa la mashabiki wa Young Africans watabakia Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa ambao wanabakia watafuatilia mchezo huu kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Kubwa ambalo wachezaji wanahitaji kutoka kwao ni kuwaombea dua, kwa sababu wao wanajua nini mashabiki wanahitaji na wao wako tayari kupambana kwa jasho lao lote kuhakikisha Young Africans inapata matokeo mazuri Khartoum, na inshallah itakumpendeza Mwenyezi Mungu tukirejea hapa siku ya Jumatatu, basi mashabiki wa Young Africans wakija hapa kuipokea timu yao, waipokee timu ambayo imefuzu kucheza hatua ya makundi msimu huu.
Ali, umepokea taarifa yoyote kubadilishwa kwa muda wa mchezo?
Hapana, muda wa mchezo ni ule ule kwa maana ya saa 3 kwa saa za Tanzania, lakini Sudan itakuwa saa 2 usiku. Kwa hiyo hakuna taarifa yoyote so far mpaka tunafika hapa kwamba muda wa mchezo umebadilika.
Vipi kuhusiana na wachezaji ambao watu walitegemea watasafiri lakini hawakusafiri? Changamoto gani imewakuta kama Dennis Nkane pamoja na Sure Boy?
Abubakar Salum Sure Boy amepata tatizo la ugonjwa wa malaria na alifanyiwa vipimo na daktari akashauri abakie kwa sababu ya kupata matibabu zaidi. Dennis Nkane ana majeraha pia na yeye tukashindwa kusafiri naye. Kwa hiyo ukiondoa wachezaji wawili plus Crispin Ngushi ambaye pia ni majeruhi wa muda mrefu, wachezaji wengine wote ambao walifanya mazoezi na walisajiliwa kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika wapo. Kwa hiyo hawa wawili ambao taarifa zao nafikiri tumeziweka kwenye application yetu na website, nafikiri ndio ziko hivyo. Mmoja ni mgonjwa, mwingine
Safari njema, safari ya kwanza
Shukrani sana.
Kwenda kufuzu hatua ya makundi mbele yao.
Kumekuwa na siri gani hasa kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia mechi zinakuwa na pressure? Nikikumbuka mechi ya Berkane na Simba kwa Mkapa, kwa kuna tafrani kidogo. Vipi msimu huu kwenye kimataifa, mmejipangaje kuhakikisha kwamba wachezaji wanaendelea kuwa na nidhamu wapo uwanjani?
Sisi wachezaji wetu wanajitambua, Ni very matured, wanafahamu umuhimu wa kazi yao na wanafahamu thamani ya kazi yao na wanafahamu ukubwa wa timu wanaoifanyia kazi. Kwa hiyo huna haja ya kuambia sana. Wao wenyewe tu wakishajua hii ni mechi ya Afrika, hii ni mechi ya Kafu, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Uweze kumfundisha Chama cha kufanya, uweze kumfundisha Fili cha kufanya, uweze kumfundisha Manula cha kufanya, wala Kennedy cha kufanya, wala Ouattara cha kufanya, wala Onyango cha kufanya, wala Muzamil cha kufanya. Hao wote wanajua nini cha kufanya. Inakuwa rahisi wakiingia kwenye mechi. Hakuna mechi kubwa Afrika hii ambayo Simba tunaiogopa. Kama tumemfunga Al Ahly, tutamwogopa nani? Kwa hiyo wengine wote wanaokuja tunahangaika nao tu.
Mpinzani bado anaamini kwamba ana nafasi nyingine kimataifa. Vipi kwa upande wako?
Mpinzani gani?
Young Africans alicheza na AL HILAL hapo juzi,
Wana maisha yao na sisi tuna maisha yetu. Wacha tuache na maisha yao.
ila unaiona nafasi yao kimataifa kwa mara nyingine?
Haipo hata moja.
Ulikuwa ukiposti kwamba kimchezo hawapo, lakini kipeana moyo tayari safari wameimaliza.
Wametolewa, acheni kuwadanganya danganya, washatolewa.
Wakina nani wanaodanganya?
Uliouliza hao hawachomoki.
Ahmed, una lipi la kuambia mashabiki sasa kuendelea kukata tiketi, lakini pia kuhakikisha kwamba wanaujaza uwanja? Wengi wanatamani muivunje rekodi ambayo mliweka kwenye Simba Day. Saa 7 tu ilikuwa full house.
Na sisi tutafurahi tukivunja rekodi yetu sisi wenyewe, lakini muhimu ni Benjamin Mkapa ijae siku hiyo. Na mimi naamini kabisa wana Simba wanakuja kujaza uwanja. Hii ni mechi ya kihistoria kwao, ni mechi kubwa kwao, ni mechi yenye thamani kubwa kwao. Ni mechi ambayo tunakwenda kuingia hatua ya makundi ya ligi mabingwa Afrika. Inakuwa ndio klabu pekee ya Tanzania ambayo inakwenda kushiriki michuano ya ligi mabingwa Afrika msimu huu. Lakini kama haitoshi, ndani ya miaka 5 tunacheza makundi ya ligi ya mabingwa Afrika mara tatu, tofauti na klabu nyingine. Inakaribia miaka 30 hivi sasa hawajawahi kucheza hatua hiyo. Azam FC Remontada huu wanaelekea karibia mwaka wa 10 na tangu anzishwe hawaijui hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini Simba Sports Club tukilala tukiamka makundi, tukilala tukiamka robo finali, tukilala tukiamka hawa hapa. Watu wengine wakinajua na mvua wanahangaika usiku na mchana, hawayaoni makundi.
Nani hao Ahmed?
Lakini
Jua na mvua nani hao?
Jua na mvua nyama wajui.
Ahmed watuambia leo haya.
Basi fuatilia, fuatilia nchi na watu hii.
Pengine kuna staili mpya ya ushangiliaji tutaishuhudia kwa mashabiki kuanikiza siku hiyo ya mechi.
Tutaikuta uwanjani siku hiyo. Lakini ni amsha amsha mwanzo mwenga.
Tukibaki hapo kwa klabu ya Simba kufanya vizuri hatua ya makundi, lakini mpaka kufika hatua ya robo finali. Lakini kumekuwa na zile game ambazo tunasema ni ngumu kwa, au tunaweza kusema labda ni giant. Simba hawafanyi vizuri wakiwa ugenini. Hii imekaaje kwako wewe na unaionaje, au shida inakuwa iko wapi sana?
Ugenini hapa tabiriki. Kwa mpira wa Afrika usiweke percentage sana ya mechi ya ugenini. Ugenini unachokifanya ni kwenda kupambana tu kutengeneza uwiano mzuri katika mechi yako ya marudiano. RS Berkane ameshawahi kuwa bingwa wa Afrika msimu wa 2020 kombe la shirikisho, alishinda mechi moja tu ugenini. Kwa hiyo kushinda ugenini sio jambo dogo, na muhimu ni kwamba uwanja wako wa nyumbani unautumia vipi. Simba tunautumia uwanja wa nyumbani kama sehemu ya machinjio, sio sehemu salama kwa klabu yoyote Afrika inapokuja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumefanikiwa kuhakikisha kwamba Benjamin Mkapa inakuwa ni jehanamu ya watu. Tukitoka hapa sasa tunaelekea huko kwenye viwanja vingine kuanza kutengeneza ufalme wetu, lakini sio rahisi.
Lakini hapo hapo pia, lakini kuna msimu ambao mlienda kimataifa na mkawa na ile visit Tanzania ile. Kwa msimu tutegemee nini mnapoelekea kwenye hatua ya makundi?
Tukishaingia hatua makundi tutatangaza tunaingiaje, lakini kwa sasa bado tunatamba.